Walidain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala birra alwalidaini min wajibati dini alislam wa ja'alahuma sababa fi wujudi hadha an-naw' al-insani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. اللهم صل على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhwani fillah, waqaftu amamakum liajli maddati birri alwalidain. Ndugu zangu katika dini ya Mwenyezi Mungu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya mada ya kuwatendea wema wazazi wawili. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu amezidi kheri na ametukuka. Khalaqa al-insana, amemuumba mwanadamu. Wa faddalahu ala kathirin mimma khalaq, na akamfanya bora juu ya wengi katika viumbe vyote ambavyo kwamba ameviumba. Wa akhrajahu min baini walidayhi alkarimaini, na akamtoa kati ya wazazi wawili watukufu. Wa anzala fi qulubihim arrahmata warrafa, na akateremsha ndani ya nyoyo za wawili hao huruma na upole. Wa aujaba alaihima, na akawajibisha juu ya wawili hao kafalata alwaladi, kumlea mtoto, wa hifdhahu, na kumhifadhi yeye, wa tarbiyatahu, na kumlea yeye, hata yakuna shakhsan qawiya, mpaka awe ni mtu mwenye nguvu. Wakadhalika, na ni hivyo hivyo, aujaba ala alwaladi, amewajibisha Mwenyezi Mungu juu ya mtoto birrahuma, kuwatendea wema hao wazazi wawili, walatfa alaihima, na kuwafanyia upole juu yao. Biqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wawasaina linsana, na tumemwamrisha mwanadamu, wafaddalahu ala wawasaina linsana, na tumemwamrisha mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, husna, kuwatendea wema. Hamalatuhu ummuhu kurha, amemchukulia mimba mama yake kwa dhiki. Wa wadaatuhu kurha, na akamzaa yeye kwa dhiki. Wa hamluhu, na kumchukulia mimba yeye. Wa fisaluhu, na kumwachisha kunyonya yeye. 30 shahra, ni miezi 30. Ndugu zangu Waislamu, alichomaanisha hapa Mwenyezi Mungu kwamba mama uchache wa kuichukua hiyo mimba na kuizaa kwake ni miezi 6, na kumnyonyesha, harakati za kuanza kumnyonyesha huyu mtoto mpaka kumwachisha kwake ni miaka 2. Ina maana miaka 2 na miezi 24 na ile miezi 6 ambayo kwamba ameizaa ile mimba itakuwa ndio ile akasema wahamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kwamba kumbebea mimba huyo mtoto na kumwachisha kunyonya huyo mtoto 30 shahra ni miezi 30. Waqad qarana Allahu al-amra bil-ihsani ila abawaini, hakika amekutanisha Mwenyezi Mungu amri za kuwatendea wema hao wazazi wawili biibadatihi, pamoja na kuabudiwa kwake, wa tauhidihi, na kupwekeshwa kwake. Faqala subhanahu wa ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyezidi kheri na ametukuka, waabudu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku Bihi shay'a, na wala msikishirikishe pamoja na yeye kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na watendeni wema wazazi wawili, kuwatendea wema. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Suratu Nisa, aya 36. Wakala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Wakala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako kutokumwabudu isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na watendeni wema wazazi wawili, kuwatendea wema. Wa an Abdillahi bin Mas'ud radhiyallahu anhuma qala, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdillahi bin Mas'ud ya Mwenyezi Mwenyezi Mungu amesema, sa'altu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mal ahabu ila Allah, ni amali gani yenye kupendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi akasema, as-salatu ala waqtiha, ni kuswali swala juu ya wakati wake. Qultu thumma ayu, nikamuuliza tena kisha amali gani? Qala, akasema birrul walidaini, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Qultu thumma ayu, nikamuuliza tena kisha amali gani? Qala, akasema aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa